Unasema?
Jina lako maana yake nini?
Yaani manake mimi nilipewa kwenye mambo ya CCM.
Eh. Nani?
Mimi jina langu nilikuwa naitwa Wizi.
Uh-huh.
Official Wizi, Wizi Music.
Yeah.
Ila kwenye mambo ya CCM mimi nilikuwa mtu wa kusumbua, nakaa nyuma sana nyuma.
Mm. Mm. Yeah.
Napenda sumbufu sumbufu fujo. Watu wakawa wanaumia sometimes, unajua zile.
Sure.
Mtu mara afanye adhabu, mara afanye hivi, wafanye hivi.
Yeah. Mm. Yeah.
Mtu siku tu akatokea kama India. Sema yule dogo wa kule nyuma yule. Yule dogo Kiponza yule.
Eh.
Yule Kiponza.
Kiponza. Anatuponza muda wowote.
Anatuponza muda tunaumia, ndo jina likaja hapo Kiponza.
Yeah. Noma sana. Lakini wewe uliipata maana yake kwenye muziki au sio?
Yeah.
Sogea kidogo hivi Kiponza, usije ukatuponza mukasa kamaindi au sio?
Noma sana.
Naona una gang kubwa kabisa wanao ni familia kabisa.
Familia. Wakutendi wanajiita wakutendi wakali.
Wakutendwa.
Wakutrendi.
Wakutrendi ni aje?
Kuna wanangu sio chawa.
Oh, wanao familia.
Wanangu sio chawa, familia.
Noma kabisa.
Matozi Uswahilini.
Mitaa gani huko Uswahilini kabisa?
Mimi nimechanganya. Mimi na Magomeni nyumbani, Mburahati Madoto nyumbani, Ruanga nyumbani kabisa, Mabibo.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo hizo genge zote lazima ziwe zangu.
Yeah. Unawapa nini mpaka wa jamaa wanakuwa na wewe familia kabisa?
Sasa mimi si mtu wa watu.
Mtu wa watu, sure. Noma sana.
Hatari.
Hongera pia, sound kali, unatengeneza, unapata shows kupitia hiki unachokifanya au bado ndo tunaendelea kujitafuta?
Shukrani blaza. Da, mimi bado najitafuta kwa sababu muziki mimi nilikuwa nimetoka.
Yeah.
Nilikuwa nimesafiri, kuna kipindi mimi nimeanza muziki long time kidogo.
Mm. Sure.
Nishafanya ngoma sana na mdogo Stizo, kama unamjua, sikia sasa nikwambie.
Stizo nampata, yeah.
Yule msanii anajua vizuri kazi zangu, nimeshafanya show nyingi mkoani Dodoma.
Mm.
Mimi ndo nilimtambulisha Dogo Stizo.
Mm.
Kwa hiyo muziki mimi naujua long time.
Kwa hiyo ulikuwa unafanyia Dodoma?
Nilifanya Dodoma kwa sababu mimi muziki nimeujulia huku.
Mm.
Enza kina Msagasumu nini, tunaimba zile vigodoro kina Dogo Nigi wakiimba sisi tunamaliza mwisho.
Sure. Mm.
Asubuhi saa 1 ndio tunamaliza sisi.
Yeah, ndo mnamaliza.
Kwa hiyo mimi nilipotoka Udawa nikaenda kupeleka Dodoma. Kwa hiyo mimi nikawa muasisi wa Dodoma nzima muziki wa Singeli.
Yeah.
Kwa sababu hawaujui.
Wasingeli. Yeah.
Wanafuata kwangu madini na waelekeza kuhusu muziki wa Singeli.
Yeah. Na huko Dodoma vipi? Singeli wanaielewa kwa sababu nasikiaga watu wanakuambia Singeli pwani tu na Dar es Salaam na imepenya.
Singeli wanaielewa Dodoma. Mimi nimeitambulisha mpaka kuja Stizo akanikuta mimi nimeitambulisha Dodoma Singeli.
Sure. Noma.
Nilikuwa mimi nafanya kwenye vigodoro au sio?
Mm.
Lakini nikapata watu wakaniambia njoo club, nikawa napiga show club, ina maana naingia watu wanatoa club, wanatoa hela 5,000 7,000 kuja kuniona mimi.
Sure. Sure. Mm. Yeah. Mm.
Wanaingia club wanalipa, tunaingia tunachezesha machula nini kwenye maji nini.
Sure.
Tulifanya vitu vikubwa sana Dodoma. Sio kitu sio mchongo.
Kama hujui viewer, shauri zako zurura mitoni mitoni huko kwenye vidimbwi. Au sio?
Hatari.
Unyama sana. Una record hizi ngoma zako ambazo unazifanya kwa ajili ya shows tu na vitu kama hivyo.
Ngoma tunarekodi zipo.
Na zinatoka. Wanakupateje sasa huko ziliko?
Huko zilivyo.
Mm.
Sema bado sijaanza kupandisha kwa sababu meneja bado yuko anaweka mipango, ila soon wanamuita meneja Ansi.
Meneja ndio yule pale. Meneja nani? Meneja vipi? Meneja. Meneja huko mbali, shika mic meneja. Vipi?
Usiogope meneja.
Meneja nani?
Meneja Hans.
Hans. Wewe unaona nini kwa mwanetu Kiponza?
Hmm?
Nini ambacho kilikufanya uone kwamba tunaweza tukasogea na jamaa?
Na kitu mtu wa Uswahilini anajua kila kitu, anaweza.
Mm. Sure. Nyinyi mmekutana lini? Mmekutana kati anafanya muziki au muda kidogo kama familia?
Tumekutana muda family mtaani ukutana.
No, wewe unafanya kama manager unasimama kwenye nafasi gani? Ya kutafuta michongo au kumpa michongo au kuweka fedha na nini?
Kwamba michongo hivyo, yani tunaenda wapi wapi anaitwa.
Yeah. Huyu mwanetu nani? Familia.
Familia kabisa hiyo.
Vipi?
Mimi naenda kama CEO wa Kutrend and Daddy.
CEO wa Kutrend.
Yeah. Yeah.
Kwa wewe ndo una supervise kila kitu au sio?
Yeah, kila kitu kwa nafanya mimi.
Noma sana. Wa Kutrend mnafanya nini na nini tu kwenye kama Wakutrend kama familia?
Wakutende kama familia ni si tunaishi kama ndugu.
Mm.
Kwa sababu na msanii wetu hapa na meneja wetu, yani tunaishi peace sana, hatuna mambo mengi.
Yeah. Yeah. Sure. No. Yeah. Unyama sana. Mnatamani nini kifanyike kwa Kiponza ili msogee mnapopaota kila siku mkikaa nyumbani mnaongea tunatamani tufike. Mnatamani watu wafanye nini? Watanzania wanatazama show na wadau tofauti tofauti.
Si tunatamani tu ndugu yetu afike mbali, yani watu wazidi kumsupport.
Mm. Wamfanyie nini afike mbali?
Wazidi kumsupport na muziki wake.
Au sio? Meneja hapo wamfanyie nini msanii wako?
Yeah.
Support nyingi zi muhimu.
Support nyingi au sio? Sasa ili tu support sisi tunahitaji kusikia sana, sio wote ambao wanapata nafasi ya kufika kwenye shows na vitu kama hivyo. So itakuwa unyama sana kama manager, maana amesema mpira amekutupia wewe. Kwa nini ngoma zipo huko tunakotakiwa kuzipata? Amesema manager hapana nini.
Hamna, mimi si mwongeaji, sio mwongeaji sana. Yeye mwenyewe anamaliza, anajua kila kitu katika mfumo, namwachia mwenyewe.
Mm. Au sio? So sisi sasa kama wadau tunataka tuone magoma akiwa wametoka, tu vibe nayo, turuke nayo, au sio? Si ndio? Lini unatuahidi?
Haifiki, haizidi muda gani tunawakuta magoma?
Kila kitu tunaandaa, mwenyewe ataongea kila kitu. Mimi sio msemaji sana.
Meneja Malisa. Au sio?
Ataongea mwenyewe.
Kiponza, lini unatuahidi tunawakuta magoma yako ili tuanze kukusapoti kwa nguvu, tukisikiliza magoma tuyakariri, tukija kwenye show turuke na kutrendi.
Tuna balaa. Tunaandaa kazi kibao, yani studio zimekuwa nyingi, familia, kwa sababu mimi mwanangu sana Msaka Daily.
Sure. Yeah. Msakade ile hapa nyumbani sasa kabisa Msakade ile.
Akishindikana. Yani kwa hiyo nyimbo zinakuja nyingi sana, hiti nyingi sana.
Sure.
Yani mtegemee vitu vizuri afu zitapanda sana.
Unyama. Ile kuna ngoma moja la mapenzi hapo umetuimbia noma, hilo nimelipenda, sijalisikia popote ila nimelipenda. Nipigie akapela tena.
Sio kwamba simkupendi, ila moyo wangu haina uchanganya, sio kama sikutaki, naumia sana vingi ulivyovifanya, kumbe kwangu alifuata hela, akunipenda mikisa mapenzi ya kisela. Oh, siku hizo namwita chula, aelewe kikawa mpenzi wa masela, chumba masela hivyo.
Chumba masela.
Yeah.
Yeah, nilijua ananipenda kumbe kanifuatia hela. Afu mwenyewe nipo natafuta hela hata sijazipata hela, mambo yanakuwa hayaendani.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kuna mtu hapa anakukubali kisa hela wa kutrendi, wakati wa kutrendi. Kuna mtu ana swali kwa au sio? Ah, njoo sasa, njoo unakuja chapkwa. Au unakuja hapo hapo au utajisikia vizuri nikisogea hapo? Muulize swali Kiponza. Au sio?
Mimi ni Glory.
Aha.
Yeah, Glory.
Ni sacrifice gani ambayo ushawahi kuifanya katika maisha yako kwa ajili ya muziki?
Mimi hapa asa akafurahi kubwa. Mimi nishawahi kumchezesha Kikwete na historia ya kumchezesha Kikwete, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gongo la Mboto.
Yeah.
Nilimchezesha Kikwete akacheza kwenye nani kipindi cha Magufuli.
Raisi aliruka.
Rais nimesema nani kasema Kikwete hawezi kucheza singeli, Kikwete waonyeshe. Kikwete akaonyesha historia kubwa sana kwenye maisha yangu nakumbuka.
Safi. Unyama. Maliza hapa. Jeni.
Naitwa Jennifer John Kundisha.
Wewe ni Jennifer. Nani anakuita?
Jamani, utanitoa roho yangu.
Swali langu ni unatoa wapi idea za nyimbo zako?
Idea Uswahilini tu.
Yeah. Swahili. Unapata idea ukiwa wapi? Ukiwa toi, unaoga, unakata gogo au ukiwa wapi?
Mara nyingi mimi ninapokuwa natembea na kuwa na feeling sana na muziki.
Ukiwa unatembea au sio?
Sahihi.
Mimi napata idea za intro kali nikiwa naoga na kukata gogo. Sema kitu hapa. Swali moja.
Biti zako ambazo unatungia nyimbo ni za, tuseme in short, ni za kutengeneza studio au zinakuwa ni style?
Naam. Anabiti anatengeneza producer mwenyewe na ma DJ zangu.
Hauna baya.
Yeah, man.
Au sio? So watakupata vipi kuanzia pale ambapo tutakuona kwenye digital platform zako umeshaweka mambo sawa? Watakupata vipi wakali?
Kwa sasa kwa sababu wadau wana support Digital Farm, lazima nipate kwa official Kiponza Kid.
Official Kiponza Kid.
Yeah, man.
Huko ndo tutakuwa tunakupata pia kwenye digital platform zote ambazo utaweka muziki, lakini pia account zako za kijamii au sio?
Yeah, man. Jamii YouTube, Facebook, Instagram, TikTok kote itakuwa official Kiponza Kid.
YouTube. Haina noma mwanangu Kiponza, hapa ni nyumbani, ma project yakitoka tukutane hapa, au sio?
Yeah, man. Sure. Ja bless mwanangu, shukrani.
Msipokuwa na project tukiona tuna nafasi mtakuja hapa tutaimba sana kwa sababu uwezo upo, nguvu tunayo, familia tunayo, au sio? Si tuko sawa kutrend eh?
Respect sana.
Huyu familia msimtupe mwanetu, au sio?
Kwa heshima.
Mpaka mziki ulipe, au sio?
Kwa heshima sana.
Unyama sana Kiponza, familia kabisa.
Respect wanangu wa TBC, ja bless.
Ya blessini, support ya nguvu tu ndio tunachokihitaji. Mkali Kiponza. Makofi mengi kwa Kiponza.